Pride.
Jeshi la polisi na ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai wamekamata sigara bandia zinazokadiriwa ni shilingi za Kenya milioni 32, ambayo ni kinyume na sheria na mamlaka ya kodi ya nchini Kenya. Pia ni kinyume na sheria ya ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai kwamba ni uhalifu. Mzigo huo umekamatwa kwenye estate ya Kahawa West, Roysambu katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Sigara hizo zilizokamatwa zinafikia pakti 17,660 na kila pakti ikiwa na sigara 20 za aina moja na aina nyingine pakti 2,720 ambapo kila pakti na sigara 20. Cha kushangaza ni kwamba sigara hizo zina stempu ya Mamlaka ya Mapato ya Kenya KRA. Inaripotiwa kuwa KRA imekuwa ikikamata sigara feki mfululizo katika kipindi cha miezi miwili ambazo zimekuwa zikiingizwa nchini humo kupitia mpaka wa Busia Kitale. Taarifa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DCI. Tayari ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DCI imemshikilia mshukiwa anayetambuliwa kwa jina la Veronica Njeri Kairuki. Kutoka kwenye kikosi cha kudhibiti wahalifu, maafisa hao waliwaelekeza wanahabari kuwa KRA inachunguza upotevu wa takriban milioni 18 za Kenya.
Jambo kwa kazi.
Ni mili moja. Kasigara kamoja hivi. Kwa hivyo 10 mil.
Wewe hatukupiti.
Sasa ndio utapigwa hii.
Vero.
Zima kufanya nini? Si angepitia uje.
Hiyo ni uongo anaongea.
Tulikuwa tunaongea. Oh, yako ni
Oya kora taifa leo rũcinĩ.
Wapi ile pesa yangu?
Of Ekma.
Uko na
Hatuwezi sema 10 mil ni
Lakini endo leta license. Endo leta license. Unaita nani? Leta license basi. Wewe ni dereva, endo leta license. Si hapa tu. Hapo saa hii nini?
Mimi ni Sanifa Halifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.